Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Ayuha almu'minun, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi ta'ala. Enyi ndugu zangu, awali ya yote na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut, na hakika tulipeleka katika kila jamii, tulipeleka mjumbe, na huyo mjumbe akiwaambia watu wa jamii hizo muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala na mjiepushe kuabudia asiyekuwa Allah. Pamoja kwamba mlingano wa kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ndiyo ilikuwa dawa ya mitume wote. Mitume wote alayhi wassalatu wassalam walikuja la mwanzo, waliambia watu wao ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumpwekesha yeye peke yake, basi na kumshirikisha na chochote. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuja akasimama katika mlima Safa, akaanza kutangaza kile kilichoamrishwa na Mola wake Allah tabaraka wa taala. Alipoambiwa kum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjir, aliambiwa ewe mwenye kujifunika funika, acha kujifunika, simama uonye. Kum faandhir, simama uwaonye watu wako, uwaonye juu ya adhabu kali ya Allah tabaraka wa taala, na Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala naye umtukuze na uyatakase matendo yako, matendo yako yatakase uyafanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasimama akawaambia, qulu la ilaha illa Allah tuflihun, semeni ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na ikiwa mtasema hivyo kwa mioyo yenu, kaitakidi kwa mioyo yenu na kutamka kwa ndimi zenu, na mkaishi katika utaratibu huo, basi kwa hakika mtakuwa ni watu wenye kufaulu. Kwa maneno haya, wapo ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwafikisha wakaongoka, na wapo ambao walileta matata kwa kipindi kirefu na baadaye wakija wakaongoka wakafikia Allah, na wapo ambao waliangamia hawakutaka kuyasikiliza hayo wala kuipata hayo ambayo ni kalimatu tauhid. Kwa hakika kalima hii mtu mwenye kuitekeleza kalima hiyo na kuishi kwa utaratibu wake, basi huyo atahesabika kwamba huyo minal muttaqin, ni katika wacha Mungu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Basi siku zote ni wajibu wetu sisi kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin, hakika watu hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudie Allah na wamtakasie yeye dini. Kwa hiyo sisi tumetakikana kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakasia yeye dini, kwa maana kuto kumwabudu mwingine yoyote pamoja na Allah tabaraka wa taala. Wajatakiwa tumwabudie Allah subhanahu wa ta'ala na tujiepushe na kila lile ambalo litakalopelekea kwenda kutia wasiwasi au kwenda kuleta matatizo katika kalimati tauhid. Hivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala kumtuma Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Na kumpa jukumu hilo la kutulingania, naye akatutaka tumfuate yeye Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, sema na ikiwa kwamba nyinyi mnampenda Allah nifuateni mimi, yani tumfuate Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yuhibbukum, kwamba Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum, nifuateni Allah atawapenda na vile vile atawasamehe dhambi zenu, ambayo ni faida iliyokuwa kubwa kwamba sisi ikiwa tunataka mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kuishi na kuendana na mwenendo aliokuwa nao Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika itikadi zetu, katika amali zetu, katika mafungamano yetu sisi na Allah tabaraka wa taala, na hivyo hivyo katika mafungamano yetu na waja wenzetu, wanajamii kwa ujumla, Waislamu wenzetu, na mafungamano yetu na wale ambao wasiokuwa Waislamu ambao hawajatupiga vita katika dini yetu. Au tufuate kwa utaratibu au tuishi kwa utaratibu ambao aliotuelekeza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na tujiepushe kwenda kinyume na maelekezo na maagizo na maamrisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwani ikiwa tutakwenda kinyume na hayo, basi Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, basi na wajihadhari wale ambao wanaokwenda kinyume na maamrisho yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, an tusibahum fitna, wasije wao wakakumbwa na fitna, au yusibahum adhabun alim, au wasije wakakumbwa na adhabu yenye kuumiza na adhabu iliyokuwa kali. Kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye amewekwa kuwa ni kiigizo, yeye ni kiigizo chema. Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika imekuwa kwa nyinyi kwa huyu mjumbe wa Allah kuwa ni kiigizo chema. Kama kuna kioo jamii inatakiwa kufikiria kioo hicho, kioo cha jamii, basi ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana yake kwamba, na hiyo ndiyo dawa yetu, da'watu salafia, tukiwaamrisha watu washikamane na tauhidi, wampokeshe Allah subhanahu wa ta'ala, wamche Allah tabaraka wa ta'ala, na hivyo hivyo washikamane na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. La mwisho ni kushikamana na umoja. Inatakiwa ahli sunnati wal jamaa wawe wamoja, tuwe wamoja, na kujiepusha na asbabu ambazo zitupelekea sisi kufarikiana au sisi kuingia katika migogoro, na kujitahidi kadiri ya uwezo migogoro baina yetu inapozuka kuizima haraka sana kwa kufanya mapatano na usuluhishi baina yetu, na ikiwa kwamba inashindikana basi kuyanyanyua migogoro hiyo, kuyanyanyua suluhu hizo kwa kupeleka kwa wale ambao waliokuwa juu yetu, masheikh wetu, madai wetu au maulama wetu fi dunia. Almuhim kwamba swala la kushikamana, la kuwa kitu kimoja, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, basi shikamaneni nyote kwa pamoja na kamba ya Allah, wala msifarikiane. Na miongoni mwa sababu za kufarikiana ni watu kufanya mikhalafa ya dhahiri na basi na kurejea na kutubia kwa Allah tabaraka wa taala, ni watu kuingia kufanya shirki, ambayo haya ni mama yanapelekea migogoro baina yetu, na miongoni mwa hayo ni kukhalifu na kwenda kinyume na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tujiepushe haya, tushikamane na dini kwa ujumla wake. Jazakumullahu khaira. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala awajazie kheri mashekhe zetu ambao wameondoka kutoka katika miji yao kwa pamoja na kisha kuja katika miji hiyo kwa ajili ya kuwatembelea ndugu zao, na hivyo hivyo kwa ajili ya kukumbushana, kwa ajili ya da'watu ila Allah tabaraka wa taala. Kwa hakika hilo ni jambo kubwa mno. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan, ni nani mwenye kauli iliyokuwa njema kuliko yule ambaye Alilingania kwa Allah na akasema yeye ni miongoni mwa Waislamu. Basi kwa kweli jambo hilo wanalolifanya ni jambo jema na ni amal min a'mali al-anbiya'i wal mursalin, na ni katika matendo na mwenendo wa manabii na mitume ambao wao kazi yao ilikuwa ni kufanya dawa, kuwalingania watu wao. Kwa hiyo hicho walichokifanya ndugu zetu ni kitu cha kheri na kitu bora sana. Omba Allah subhanahu wa ta'ala awajazie katika mizani ya hasanatihim. Hivyo hivyo nawashukuru Waislamu wote kwa subira yenu, pamoja subira na uvumilivu kwa muda wa siku hizi mbili, kwa kukaa kuwapokea ndugu zetu na kukaa nao na kuwasikiliza na kufaidika kutoka kwao. Kwa kweli subira hiyo ni kubwa, haina malipo isipokuwa Allah ndiye atakayekulipeni. Na tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala ajaze jazaa iliyokuwa njema kwa subira yenu hiyo na msharaka wenu huo mlioonesha katika vikazi vya kiilmu vilivyofanyika katika msikiti wenu huo. Mwisho tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala yuthabbita qulubana ala dinihi.
Amin.
Allah subhanahu wa ta'ala athibitishe nyoyo zetu katika dini yetu, katika dini yake Allah subhanahu wa ta'ala.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Amin. Amin. Amin.
وصلى الله على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. نعم، شكرا.
Naam Sheikh, jazakallah khaira, wazee wamekusikia na wamefaidika, na walikuwa wameniagiza ujumbe, mimi nausema hapa hapa wasikie na utawajibu katika.
نعم نعم.
Walikuwa wameniomba nikufikishie ombi lao kwamba wanakukaribisha katika mji wa Miono. Leo wamekuja vijana wako wanatamani kukuona.
والله إن شاء الله إن شاء الله tunapanga safari hapo, twende Ijumaa moja tufanye hutuba na tufanye kelima baada ya asiri, kisha turejee inshallah.
Ndio. Khair inshallah, Allah kuwafikie.
Hiyo itakuwa kazi yako Abu Yasiri, deni hilo itabakia kwako wewe, ndio upange hapo lini tutoke, nadhani baada ya mwezi mmoja inshallah.
Khair inshallah, jazakallah khair. Nadhani mmemsikia Sheikh kwa mnidai. Sheikh, shukran sana, Allah kubarik Sheikh.
Hayakumullah fi taatihi.
Amina.